Katika somo letu hili ni kitabu cha Yona sura ya kwanza. Kitabu cha Yona sura ya kwanza ndipo tutakwenda kujifunza juu ya habari hii ya juu ya nani? Ya Yona. Tunatakiwa leo tuhakikishe tunamtupa Yona wapi? Baharini. Na kila mmoja avae roho ya ukatili, avae roho ya ujasiri, avae roho ya kujitosa, amtupe Yona baharini kama tutataka tujinusuru maisha yetu. Lakini kama wewe hutakuwa na haja ya kujinusuru maisha yako, haina haja ya kumtupa Yona, ni umuonee huruma tuendelee kukaa naye. Kama ni bwenini, kama ni darasani, kama ni wapi, endelea kuwa naye. Lakini kama Yona huyu utaona hakufai, basi natakiwa usimuonee aibu. Kuna usemi wa Kiswahili unasema, ukitaka kufanya nini usimwangalie nini?
Nyani usoni.
Ukitaka
Muua nyani.
kumuua nyani usimwangalie usoni. Maana yake usiwe na nini? Na huruma. Si ndio hivyo eh? Kuna usemi mwingine unasema kwamba ukicheka na nini utafanya nini?
Cheka na nyani.
Ukicheka na nyani utavuna.
Mabua.
Sasa ni lazima uamue kuchukua nini? Hatua. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hapo ndio kwenye utangulizi. Na sasa sura ya kwanza. Kwa hiyo kitabu chetu kikuu ambacho kitatuongoza ni Yona sura ya kwanza. Yona sura ya kwanza yote, ambayo ni mstari wa kwanza mpaka wa 17. Kitabu chetu kinachotuongoza ni Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 17. Hapo ndipo tutacheza hapo, hatutatoka hapo. Kwa hiyo sura nzima ile ndio tutapita hapo, lakini baadaye utapata muda wa kwenda kusoma nyumbani kwa muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeweka kichwa hapa, anasema tunayojifunza katika mstari mmoja mmoja kutoka kitabu cha Yona. Tunayojifunza katika mstari mmoja mmoja kutoka kitabu cha Yona 1 mstari wa kwanza mpaka 17. Yaani yale ambayo sasa tunayojifunza katika hii sura ya kitabu cha Yona. Tutakwenda kuangalia mambo mbalimbali mle ndani sasa, ambapo sasa yatakuwa yanahusiana na kichwa chetu kule kinasema usiogope kumtupa Yona baharini. Kwa hiyo tunapoendelea kuchambua mstari mmoja mmoja, ndipo utamtambua Yona wako ni nani na utupaji.